Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Baba Levo. Baba Levo bwana, kama unavyoelewa sasa hivi anawania nafasi ya ubunge kule Kigoma mjini, na huko Kigoma mjini bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Tunajua kwamba yuko against au tunaweza kusema kwamba Baba Levo anawania nafasi ya ubunge dhidi ya Zitto Kabwe. Tunafahamu kwamba Zitto Kabwe bwana, Kigoma ni kwao na amekuwa kiongozi katika nafasi hiyo ya ubunge kwa muda mrefu, na tunaelewa kwamba jinsi gani ambavyo Zitto Kabwe anavyokubalika, anavyopendwa huko Kigoma, lakini nadhani utakuwa vile vile unaelewa jinsi gani ambavyo Baba Levo anavyosepa na kijiji. Lakini pia lazima utakuwa unafahamu kwamba Baba Levo bwana yuko na sapoti kubwa sana ya WCB. Ana fan base kubwa kabisa ya Diamond Platnumz, WCB, Zuchu na wasanii wengine kibao wako nyuma ya Baba Levo kwa ajili ya kumsapoti kuhakikisha kwamba Baba Levo anafikia malengo ya kuwa kiongozi huko Kigoma, katika jimbo hilo la Kigoma mjini, ambapo tunafahamu kabisa kwamba yuko anakutana uso kwa uso na Tundu Lissu katika kinyang'anyiro cha nafasi ya ubunge jimboni humo. Kwa hivyo basi Zitto against Baba Levo Kigoma mjini, na hivi karibuni kama unavyoelewa kwamba kampeni zimeshaanza bwana.
Focus on that.
Kampeni zishaanza, watu washaanza kufanya kutangaza sera, nia na malengo kwa wananchi kuhusiana na uchaguzi ujao, uchaguzi wa mwezi wa Septemba, Oktoba, sorry, uchaguzi wa Oktoba, uchaguzi mkuu. Sasa bwana, unaambiwa kwamba Baba Levo ameshaanza kumchamba kwa namna moja au nyingine, anamchamba bwana Zitto Kabwe. Ameposti wimbo wa Marioo ule nacheka kwa dharau ha ha ha, alafu akaweka picha zinazoonyesha kampeni za Zitto Kabwe zikiwa na watu wachache sana, yani watu wamepwaya. Kwa hiyo Baba Levo bwana ameposti kuanzia msafara wa Zitto Kabwe watu ni wachache, lakini pia vile vile kampeni yake pia watu waliohudhuria pia walikuwa ni wachache. Kwa hiyo Baba Levo ameposti hiyo kuonyesha kwamba bwana Zitto Kabwe hakubaliki huko Kigoma kama the way ambavyo watu wanavyodhania. Na Zitto Kabwe yeye anatumia chama cha ACT Wazalendo. Baba Levo yeye yuko katika Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa kitu ambacho tumekiona huku ni kwamba Baba Levo ameposti hizo picha zikionyesha mkutano huo wa Zitto Kabwe watu wakiwa wachache, alafu akaandika kwamba ogopa matapeli, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 tunaenda kumpiga mtu KO pale Mwanga Community Center. Alafu kisha Baba Levo akaweka emoji za kucheka kama vile kumpiga kijembe Zitto Kabwe. Sasa wakati Baba Levo anafanya hayo, tunafahamu kwamba shabiki wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Abi Kubanga, Abi Kubanga amekuwa ni mstari wa mbele kabisa kumpiga vita Baba Levo, kumkataa Baba Levo akiwa anaonyesha dosari na mistake au weakness ambazo Baba Levo yuko nazo. Bwana Abi Kubanga akiwa kama shabiki wa Harmonize, inaonyesha wazi kabisa kwamba hamkubali Baba Levo hata kidogo, na kitu ambacho yeye anachokipambania ni kwamba hataki kuona mcheza kamari akipata nafasi katika bunge, kwa sababu wabunge ni sekta nyeti. Tunafahamu kwamba wabunge ndio wanaopanga bajeti ya nchi, lakini pia vile vile wabunge ndio wanaotunga sheria.
I'm a fraction of myself.
Sasa kwa mujibu wa Abi Kubanga, hataki kuona nafasi hiyo ikichukuliwa na mcheza kamari ambaye ni Baba Levo.
Feel adventurous and
Sasa kuhusiana na hizi posti za Baba Levo kuonyesha kwamba mkutano wa Zitto Kabwe umepwaya, watu ni wachache, Abi Kubanga amekuja kuweka marekebisho yake hapa. Nataka umsikilize alichokizungumza Abi Kubanga kuhusiana na posti za Baba Levo alizoposti kuonyesha kwamba mkutano wa Zitto Kabwe watu walikuwa wachache.
Mcheza kamari ameshatangaza listi ya wasanii atakaoenda nao Kigoma kwenye kampeni, kwa sababu anajijua bila wasanii atoboi. Mwenzake Zitto kapiga nyomi la watu, hakuna singeli, hakuna chakacha, hakuna mdumange, na watu ni nyomi. Alichokifanya mcheza kamari bana,
We crave for a ray of sunshine.
Chawa wake akapige picha pale kabla mkutano, yaani watu ndo wanajisogeza sogeza ila hawajajaa vizuri, akamtuma chawa akapige picha ili ionekane mkutano wa Mheshimiwa Zitto haujajaza, lakini sio hivyo kiukweli. Mimi nimeposti hapo chini, watu ni nyomi, hakuna sehemu ya kutema mate. Kwanza Kigoma wana akili bana, tampaje jimbo mcheza kamari yule eh? Haya bana, baadaye.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Yeah, so at the end of the day, at the end of the day ni kwamba Abikubanga bwana ameposti hiyo video, alafu hapa chini akaandika kwamba bwana, msifanye makosa watu wa Kigoma, ubunge ndio maendeleo ya jimbo. Ameandika hivyo, huyo ni Abi Kubanga. Lakini ya kuishia hapo, Abi Kubanga akaja akaposti tena tukio la Zitto Kabwe akiwa anafanya kampeni, akaandika kwamba bwana, mcheza kamari hawezi kushindana na huyu mwamba Zitto Kabwe, kajaza watu bila msanii hata mmoja. Huyo ni Abi Kubanga. Lakini Abi Kubanga hakuishia hapo, akarekodi tena video nyingine na akiwa anazungumzia the same thing. Nataka pia hapo usikilize alichokizungumza tena Abi Kubanga kuhusiana na hili sakata la Baba Levo.
See the world. I wanna take.
Ah, mcheza kamari anasema yeye Simba ni baba yake Lukuga, na Simba alishawakataa watu wa Kigoma, akasema mimi Kigoma sio kwetu, mimi kwetu Morogoro kwa mzee Nyange. Sasa kama baba yako ameikataa Kigoma, wewe unaendaje Kigoma kuomba ridhaa wananchi uwe mbunge wa Kigoma? Au unataka kwenda tu chukue ubunge uje kushinda zako makasino huku mjini? Uongo. Unaona watu wa Kigoma hawana akili. Huwezi kuwa mbunge wa Kigoma.
Yeah, so Abi Kubanga bwana amejazia tena hilo kwamba akaandika kabisa hapa kwenye caption kwamba mcheza kamari anawaza mishahara ya ubunge aende kasino akapambane. Kwa mujibu wa Abi Kubanga hapa anasema kwamba kama Baba Levo anasemaga kwamba Diamond ni babake, na Diamond sasa hivi baada ya kufahamika kwamba biological father wa Diamond Platnumz hajatokea Kigoma, ametokea Morogoro. Kwa hiyo sasa Baba Levo hawezi kwenda kugombea Kigoma, kwani baba yake sio mtu wa Kigoma ambaye anamsemaga huyo Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya Abi Kubanga ambayo ameyazungumza kufuatia harakati za Baba Levo kwenda kugombea nafasi ya ubunge huko Kigoma.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.